Kuwakaribisha nyumbani kwa mwenyekiti wa UDP, na tunafurahi sana kwamba mtihani wa kwanza tumepita na haikuwa rahisi. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumpongeza sana sana katibu mkuu wetu na pia na naibu katibu mkuu kwa kupita mtihani huu, na tunatumaini tunakoenda mambo yatakuwa mazuri.
Asante.
Pia natumia nafasi hii kusema kweli tume imetufurahisha. Tumerudi kule kule 95 tulipoanza, wangalau unaona mkono wa kusaidia kama mgombea cha kufanya. Nimeona tume wakati ya kukabidhi fomu pia imekabidhi gari ya kusaidia kwenye kampeni. Hili tunashukuru sana, maanake wewe unashindana na mtu mwenye magari 100 na wewe uko kwa mguu, huwezi ukafika mahali popote, lakini wangalau kuwa na gari moja, na naambiwa pia unapata mtu wa ulinzi, sijui wawili, sijui mmoja, wawili, mmoja na dereva.
Mmoja na dereva.
Tunasema mnyonge, wanasema nini?
Mnyongeni.
Mnyongeni, lakini haki yake ya kusema umefanya vizuri lazima uitamke. Lakini kwa hili tume imefanya vizuri sana na nawapongeza tume. Lakini mimi ningetamani zaidi kwamba mawazo ya tume na kazi wanayofanya ingeteremka mpaka chini. Unakutana na watu wa aina hiyo hiyo ambao wako pale kusaidia mafanikio kwa njia ya haki. Na hili neno haki limetamkwa na kila mmoja. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuona kwa kwamba tume inaelekea kuzuri. 1995 mimi nilikuwa mgombea na tulipewa walinzi na tukapewa magari mawili, na kweli yalitusaidia tulipokuwa tunakwenda Kigoma. Kuna kachui kalikuwa kamekaa, unajua kutoka Mpanda kwenda Kigoma kuna kamsitu, lakini waliweza kutusaidia, na pia kwa gari waliotupa iliweza pia kutusaidia kutuvuta na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo hii haki lazima ionekane inatendeka, na naona tulichoona sisi kwa UDP, na sisemei watu wengine naweza kuwa na mawazo tofauti, lakini kwa UDP tumeridhika na vile tume imefanya kazi kwa njia ambayo ni ya haki, na tuendelee, kwa sababu haki ndio huzaa amani. Na sisi wote zaidi UDP hatukusema UDP kwa makosa, ni upendo daima pamoja, na hili tunaliamini kabisa. Na palipo na upendo hakuna vita. Wewe utafanya vita na mtu umpendaye. Kwa hiyo sisi tunapoona matendo ya namna hii, tuona matendo haya yanaiweka nchi karibu zaidi na kutengeneza uwezekano wa kuendelea kuwa na ushindani ulio wa haki. Kwa hiyo wagombea wetu nawapa hongera sana, mpeperushi bendera yetu vizuri.
Asante mwenyekiti.
Bwana Juma Makamu wa rais, wewe jitahidi, hatutaki kuishia hapa kuwapokea wagombea, tunataka kuendelea mpaka tupokee rais na makamu wa rais.
Asante mwenyekiti.
Kwa hiyo kwa upande wa UDP tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awatangulie, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu hata usafiri tuliopewa uendeshe vizuri,
Asante. Asante.
pasiwe na matatizo ya ajali na vitu kama hivyo.
Amina.
Wote tunataka ushindi na UDP iko tayari kumshangilia yoyote atakayechaguliwa na wananchi, kwa sababu huo ndio utamaduni wa Tanzania kwamba kila miaka 5 tunaingia kwenye uchaguzi na inakuwa wao, kama vile katiba yetu inavyosema, wananchi wa Tanzania ndio wenye haki, na sio haki tu, ndio wakuu wa nchi hii, kwa sababu wote hatuwezi kuingia Ikulu, lazima tuchague mtu mmoja, lakini kwa njia ya haki. Naiomba tume ikubali kuwa tume ya haki na ikubali kuzuia chochote kile, amri yoyote ambayo inatoka kwa mtu mwingine. Tunataka tume ya haki, na pia tunataka kuwa na uchaguzi ulio wa salama na mshindi tutamshangilia. Kwa hiyo nawatakia kila la heri na karibuni hapa nyumbani, angalau tunywe ka glasi ka